Tuhakikishe kwamba wananchi tunawahamasisha kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kuchangia nguvu zetu kwenye maeneo ya miradi. Tunalo tatizo sasa, fedha za serikali zinapokuja, wananchi wengi sasa hawachangii fedha. Kwa mfano kama tulivyopata milioni 300, tunaweza tukapoteka tukasema milioni 300 zinaweza ikatosha. Kumbe kuna kazi ambazo pengine tungezifanya kwa nguvu kuisupport ile milioni 300 ili mradi wetu ukamilike. Kaliua tuna miradi mingi tumejionea. Tunayo miradi tunapata fedha, watu wanasubiri tu ile hela itumike imalize mradi. Matokeo miradi inashindwa kukamilika. Na inaposhindwa kukamilika tunapata hoja ya ukaguzi. Kwa sababu fedha zimeletwa, lengo ni kuyakamilisha yale majengo yaliyoainishwa. Yakipelea kukamilika, serikali hatuwezi kuidai tena fedha kuongezea. Kwa hiyo nini tufanye wale ambao tumefikiwa mradi huu? Ni kuona tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunatoa mchango yetu kuhakikisha fedha tunazisapoti. Na kubaliana, nilikuwa najaribu kuangalia hapa Mheshimiwa Mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kaswa, mpaka sasa hivi mchango wa wananchi ni 830,000. Ni kweli ni fedha, lakini ukilinganisha na uhalisia fedha bado ni kidogo sana. Kwa hiyo niombe wenye viti wa vitongoji, mkuu wetu wa makazi, mwenyekiti wa kijiji, tusaidieni pia kuihamasisha jamii ijue hivi ingetokea mradi tunahitaji kujenga kwa kuchangia sisi ingekuwaje? Tulikuwa tunatamani hii michanga tuone kwamba nguvu za wananchi zimekwenda, kwa mfano kuna kokoto na vitu vingine. Ukifanya hivyo fedha inaweza ikakizi na kiongozi wetu kimleta naona tumemtendea haki Mheshimiwa Rais.
Wa kata ya Milambo waongeze bidii kwa kujitolea, kwa maana mchango wa wananchi, ili muweze kusaidia pesa hizi zote ziweze kutumika na uweze kuisha mradi.
Mimi niombe sana jamani, uripoti wa wanafunzi wa kidato cha kwanza tuhakikishe tunafikia malengo yaliyowekwa na serikali. Serikali haiwezi kuwa inaleta mamilioni ya fedha alafu siku ya siku mzazi apeleki mtoto shuleni. Hicho kitu hakikubaliki.
Kasi kubwa katika elimu upande wa shule za msingi na sekondari, lakini naamini kwamba maana yake kubwa ni kwamba watoto wa wananchi wake wa Tanzania wasome wafikie katika malengo wanayoyahitaji, wa kike na wa kiume.
Kwa hiyo nakushukuru sana mwenyekiti wa halmashauri, lakini na waheshimiwa madiwani kwa jambo hili. Lakini jambo lingine, kwa sababu majengo hapa ni mengi, haya ni machache, tunaomba kama kuna kafungu kingine kakipatikana kasungura kengine, basi mtuongeze angalau hata maabara ya pili, ili wanafunzi wakisoma wawe na uhakika wa kusoma kwa vitendo.